Kipindi chetu ni kipindi cha tatu ambacho tunajifunza juu ya kufanya kazi ya Mungu pamoja na mchungaji wako. Somo hili ni somo muhimu, ni somo la msingi, ni somo zuri, ni somo nyeti la kutufunza sisi. Si somo la makemeo, si somo la kusisimka nalo, ni somo ambalo linataka tuingie kwenye utendaji kazi, linataka litufundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kufanya kazi ya Mungu pamoja na mchungaji wako ni somo ambalo wanatakiwa wajifunze viongozi, wanatakiwa wajifunze muumini mmoja mmoja. Kwa hiyo ni somo ambalo ni la msingi sana katika maisha yetu, na kiini kikubwa cha somo hili linatutaka lituunganishe sisi na wachungaji wetu, sisi na mchungaji wetu ambaye anatuongoza. Kwa hiyo somo hili limebeba roho, limebeba hali, limebeba nguvu ya kutaka tunamchukua mchungaji na waumini wake kuwaunganisha nini pamoja. Alafu lengo lingine ni ili kumrahisishia kazi mchungaji, ili kumrahisishia kazi mtumishi wako ambaye anafanyeje, anakusimamia. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa mawili ambayo yamebebwa na hili somo, kufanya kazi ya Mungu pamoja na mchungaji wako. Kwa hiyo katika kichwa hiki kuna mambo mengi sana ndani yake, yako mengi, lakini tunajifunza tu machache kwa kudokoadokoa tu vya msingi kwanza, tuelewe kwanza vitu vya msingi kwanza. Lakini kuna vitu vingi sana, kama tukiamua kujifunza vyote ni vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wanaomsema mchungaji wako humu ndani, kuna ambao lakini tunataka somo hili likuunganishe wewe na mchungaji wako, lakini pia hili somo linataka umsaidie au upelekee utumishi wa mchungaji wako kuwa nini? Kuwa rahisi, kwa sababu wewe una nafasi ya kuweza kumrahisishia hiyo nini? Hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Narudia tena, mchungaji wako ni mtu kama wewe, ndivyo sivyo? Anakula kama wewe, ndivyo sivyo? Mbona mwitikii? Mchungaji nasema ni mtu kama wewe, si ndio hivyo?
Amina.
Lakini anavaa kama wewe, si ndio hivyo?
Amina.
Lakini anakula ugali na mlenda na viazi vitamu kama wewe, si ndio hivyo?
Amina.
Lakini huyo mchungaji wako ana jukumu, ana wajibu zaidi ya wewe, japokuwa katika vitu vingine mnafanyaje? Mnafanana. Unaweza ukawa unapaka mafuta mazuri zaidi ya nani? Ya mchungaji wako. Inawezekana ukawa unavaa nguo nzuri zaidi ya nani? Ya mchungaji wako, lakini kuna kitu amekuzidi. Sasa kwa sababu kuna vitu amekuzidi na kuna majukumu amekuzidi, kuna vitu vingine ambavyo wewe unaweza ukamsaidia ili asilemewe, ili asipatwe na mzigo mkubwa wa utekelezaji wa majukumu hayo. Ndio maana unakuta watumishi wengi wanajuta kufanya hizo kazi. Ndio maana unakuta watumishi wengi unakuta siku hiyo wamekasirika, wanaanza tu kufoka. Yaani mahubiri yanakuwa sio mahubiri bali ni kufoka tu. Kwa nini? Kwa sababu unakuta maji yameshika wapi? Yamefika wapi? Shingoni. Au anasema unga umezidi nini? Maji.
Na haitakiwi kuwa hivyo. Mwambie mwenzako haitakiwi kuwa hivyo.
Haitakiwi kuwa hivyo.
Mwambie mchungaji wako
Mchungaji wako
haitakiwi maji unga usi nini? Maji yazidi? Mwambie mchungaji wako haitakiwi maji yazidi unga.
Haitakiwi mchungaji wako maji yazidi.
Mwambie hivi haitakiwi mchungaji wako maji yamshike shingoni.
Haitakiwi mchungaji wako maji yafike shingoni.
Mwambie hivi haitakiwi mchungaji wako aanze kufokafoka bila sababu.